Okay. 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 Now, oh yes, let me share my screen first. Oh, it is here. Okay. Now, sasa tulikuwa tunaenda kwa vingapi? V75, eh? Now, kama tulivyokuwa tunafanya analysis kwenye pair zilizokuwa zimepita hapo, tulikuwa tunaangalia vitu vingi kidogo, ingawa kwa haraka haraka, si ndivyo eh? Sasa tukiwa tunaangalia, kitu cha kwanza nimesema unatakiwa ugundue upo kwenye trend ipi. Ukishagundua upo kwenye trend ipi, alafu baada ya hapo unakuja kuangalia zile keys, kwa sababu tunasema even zile peak au pullback, zile keys za pullback ambazo tunakuwa tunatengeneza kama ni swing low na swing high, ambapo tunasema kama ipo kwenye down trend kama tunavyokuwa tunaiona hapo, manake peaks zake ambazo tunakuwa tunazitumia kama entry tunakuwa tunasema ni swing high ambayo tunasema ni low high, ndio tunaitumia katika kufanya entry. Lakini baada ya hapo unakuja kuangalia, je, hiyo trend yangu inaenda kuishia wapi au ni sehemu gani ambayo kuna maximum probability ya kufanya exit, kwa sababu tayari nakuwa nimeshapata nini? Nimeshapata sehemu ya kuingilia. Nikishapata entry nakuwa naangalia the maximum probability to get an exit, hiyo sehemu ya kutokea inakuwa ni sehemu ya namna gani? Kwa ukiangalia katika mazingira ya kawaida, utagundua kwamba hii trade yako ilikuwa katika downward move. Hapo downward move ni hii ambayo tunaangalia kwamba ni day one. Unaangalia kwa nini tunakuwa tunasema ipo kwenye downward move? Kwa sababu hii market haiwezi ikiwa kwenye downward move kama hakukuwepo upward move. Upward move ambayo tulikuwa nayo ni hii ya namna hii hapa ambayo unaiona hapa. Unaiona hiki kitu cha namna hii hapa. Unaona kitu cha namna hii. Haya. Baada ya hapo unaona kitu cha namna hii hapa kwamba tulikuwa kwenye first, tulikuwa kwenye upward move ambayo ilikuwa ni hii. Kwa kwenye upward move ulikuwa unaangalia kwamba mimi nilikuwa nafanya resistance yangu ilikuwa katika haya mazingira, katika hii upward move ambayo nilikuwa nayo, maana hii ilikuwa ni resistance, na hii ambayo ipo huku chini hii ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni tunasema ilikuwa ni support wakati hiyo market inaenda juu. Kwa manake hii ilikuwa ni sehemu ya entry zetu, manake entry zilikuwa zinafanyika katika haya mazingira. Mazingira haya ndio yalikuwa ni mazingira ya kufanyia entry. Haya mazingira haya wakati tupo kwenye upward move. Lakini sasa tunakuwa tuna kitu ambacho tunasema kuna swing low na kuna swing high ambazo tunakuwa nazo. Sasa ukija kuangalia kwamba hii market wakati inapanda huku juu, the last swing, manake swing ya mwisho ambayo tulikuwa tunaiangalia kwamba swing ya mwisho ambayo tulikuwa tunaiangalia ni hii hapa, naomba nionyeshe kitu cha namna hii ambacho tulikuwa nacho hapa. Unakuja kuangalia kwamba last swing ambayo tulikuwa nayo kwenye hili soko, tulikuwa na last swing ambayo ilikuwa ni hii, ndio ilikuwa swing ya mwisho ambayo tulikuwa nayo hapo. Nasikika eh?
Unasikika?
Okay, now tulikuwa na last swing ya namna hii kwamba ilikuwa ni sehemu ya mwisho ambayo tulikuwa tunafanyia maamuzi kwamba hii ndio ilikuwa sehemu ya kuingia, then inaenda huku juu, sawa sawa eh? Sasa unapokuja kuangalia kwamba hii market ilipoanza kwenye down move ambayo tulikuwa nayo ni hii, then now trend ambayo tulikuwa tunafanyia maamuzi manake ilikuwa ni sehemu hii, then unakuja kukuta kwamba imevunja hii, then tulitegemea kwamba hapa tupate nini? Tupate bottom mbili mazingira haya hapa, then nayo imekuja kuvunja katika haya mazingira. Na tunajua moja ya features ambazo za trend, kwa mfano tukiwa kwenye upward trend, tunasema feature ya kwanza, market inatakiwa iwe inavunja zile swing high, zile swing high, zile high high ndio ziwe zinavunjwa. Kwa mfano market ilipokuwa inatoka hapa, manake hii ilikuwa ni high high na hii hapa ilikuwa ni high high low, hii hapa. Then hapa ilikuwa ni high high na hapa ilikuwa ni high low, manake mazingira haya. Then now hapa ilikuwa ni high high, Mazingira, then hapa ilikuwa ni high low, mazingira haya. Kwa manake tunasema market inapokuwa ina move kwenye upward trend, kwenye upward trend ya namna hii, manake market kitu cha kwanza inatakiwa iwe inavunja hizi previous peak ambazo tunasema ni swing high, ambazo tunasema ni high high, ndio ziwe zinavunjwa kwa kwenda huku juu. Lakini tunasema zile previous low ambazo tunasema ni swing low au tunasema high low ziwe conserved, ziwe hazivunjwi zile previous low. Kwa kitu ambacho kinafanyika hapo ni kitu cha namna hii. Sasa ukija kuangalia kwamba hii baada ya kufika hapa kwanza ilivunja ile horizontal ambayo tunasema, sorry, vertical, tulivunja ile vertical support ambayo ilikuwa ni hii, lakini tulitegemea kwamba ikifika hapa labda itatutengenezea bottom mbili katika haya mazingira hapa, katika haya mazingira, then ikishatengeneza hizi bottom mbili then labda itaenda huku, lakini pia ikavunja masharti ya upward. Manake upward tunasema hii kwa sababu ilikuwa ni swing low, kwa market ikifika huku inatakiwa isivunje hapa, either inaweza ikafika then ikapanda kule juu, lakini ikivunja manake tunakuwa tumehakikishiwa kwamba now it is not a upward trend, it is a downward trend. Kwa hiyo kuvunja tu hii peak formation low ilikuwa inatuhakikishia kwamba tayari hiyo market imeshaacha kwenda kwenye upward trend, nao imeanza kwenda kwenye downward trend. So hicho kitu inakupasa ukijue. Kuna mtu ameandika hapa anakuambia sorry, Dr. Mero, nadhani kwenye trend tupo kwenye downward trend kwa sasa. Nadhani unasema tuanzie hapo. Naomba niclear kwanza hii board kidogo, niclear kidogo ili watu waende sawasawa. Nadhani ulikuwa umenani mahali. Tunasema kwa sasa tupo kwenye downward trend kwenye hii market. Kwenye hii market tupo kwenye downward trend kwa sababu market ina move kutoka hapa then kwenda hapa chini, inaenda huku chini. Kwa hiyo tupo kwenye downward trend. Sasa tunasema downward trend inakuwepo baada ya ile upward trend kuwa exhausted, maanake imekuwa expired tuseme kwa muda huo, manake haitumiki tena. Tunaangalia kwenye downward trend, maanake ukija kuangalia kwamba hii market kwenye previous move ilikuwa kwenye upward, ambayo ilikuwa ina move kutoka hapa, manake ilitoka huku chini, ilikuwa inapanda kwenda huku, manake ilitoka huku, ilikuwa inatumika kama hii ndo resistance, manake resistance yake ilikuwa ni hii, na support yake manake it means support yake ilikuwa ni hii, support yake ilikuwa ni hii wakati inapanda, hii ndio ilikuwa support, ilikuwa support yake hii, hiyo ilikuwa support, then support yake ilikuwa ni hii, na ndio hiyo niliyoichora hapa. Kwa mazingira wakati inapanda tulikuwa tunafanya maamuzi katika haya mazingira, tulikuwa tunapanda katika mazingira haya hapa, tulikuwa tunapanda katika haya mazingira. Now then, wakati tunapanda katika mazingira haya hapa, manake tulikuwa tunaenda huku, tulikuwa tunaenda katika haya mazingira hapa, manake entry zetu zilikuwa zina base humu, tuna base humu ambazo tunasema ni previous peak ambazo zilikuwa ni swing low, kwa sababu kwenye upward trend tunakuwa tunafanya entry kwenye zile swing low ambazo tunasema ni high low wakati inaenda juu, lakini wakati inashuka chini, manake tunakuwa tunaangalia entry zinakuwa zinafanyika sehemu ambayo tunasema ni swing high, ambayo tunasema ni low high, ndio zinafanyika kule. Kwa sasa tunasema ili ujue kwamba upward trend ilikuwa exhausted, ilikuwa expired, ilikuwa haitumiki tena, manake tumetoka katika hiyo move. Ukija kuangalia katika mazingira haya hapa, manake cha kwanza market ilipofika hapa tulivunja hii support ya huku chini, tuliivunja. Then now baada ya hii market kushuka huku chini sasa, baada ya kushuka katika mazingira ya huku chini, tulishuka katika haya mazingira. Sasa kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia hapa, tulikuwa tunaangalia kitu cha namna hii kwamba baada ya kuvunja hapa tulitegemea kwamba market inaposhuka hapa, manake itatengeneza nini? Itatengeneza bottom hapa, itatengeneza bottom mbili katika haya mazingira hapa hapa. Kwa hiyo ilipofika hapa pia ilidisobey, kwa sababu tunasema market inapokuwa inaenda kwenye upward trend inakuwa inavunja zile swing high, alafu swing low zinakuwa maintained. Kwa hiyo hizi high high hizi zinakuwa ndo zinavunjwa, then hizi huku zinakuwa maintained. Kwa mfano ukiona hii Ilikuwa chini, hii ikawa juu, na hii ikawa chini, hii ikawa juu. Then hii ilitakiwa inapofika hapa, then isivunje huku, iende huku juu, ikawa disobeyed. Baada ya hapo hii kwa sababu ilikuwa ni last swing low ya chini kabisa ambayo ilikuwa ndio ya mwisho kuwa formed, manake ilitakiwa iwe maintained hapa. Manake tulipofika hapa ilitakiwa irudi huku juu, then ikadisobey, ikarudi huku chini. Kwa kitu gani ambacho ilitakiwa tukifanya hapo? Manake maamuzi na akili zetu ilitakiwa zituambie au tujiambie wenyewe kwamba it is no longer an upward trend, it is now a downward trend. Kwa kitu ambacho unaanza kudili nacho tena once again, unakuwa unadili na entry za kusell na sio entry za kufanya nini, za kubuy once again. Kwa hapo tunakuwa tunaanza kitu kipya kabisa ambacho kinakuwa formed, ambacho kinakuwa kimetengenezwa. Kwa unakuja kuangalia kwamba trend mpya unakuwa unaianzisha katika uelekeo huu, manake market inakuwa ina move katika uelekeo tofauti kabisa ambao unakuwa ni wa huku. Kwa hiyo tunaangalia kwamba market inakuwa ina move katika direction hii, then kuna direction ambayo ni hii ambayo unakuwa nayo. Kwa hiyo market manake kama ulikosa hapa entry na hapa hukugundua kwamba tunaenda kwenye downward trend, then market inakuja kurudia huku, ingawa kwenye time frame ndogo unaziona hizi swings ambazo ni ndogo ndogo hapa kwenye day 1, unaweza ukaenda kule then ukazipata kwenye time frame ndogo, ukaona kabisa kwamba kwa sababu nipo kwenye downward trend na nikapata setup nzuri kwenye either kwenye 4 hour, either kwenye 1 hour au kwenye dakika 15, na ikakupa valid entry kabisa ya kwenda katika direction ambayo unaitaka kule chini. Then baada ya hapo ilipofika hapa, then ikaenda kwenye clear resistance ambayo ilikuwa sawa na hii na sawa na hii, then ikawa inashuka. Then unakuja kuangalia kwamba ndani yake kulikuwa na vitu vya namna hii, kwamba kulikuwa na swing, kulikuwa na swing, na then wakakutengenezea nyingine hapa ambayo kwenye time frame ndogo utaenda kuona kwamba ni swing ambayo ipo very clear na inaonekana vizuri kabisa. Pasina shaka Dr. Mero hapo umenielewa vizuri na kila mtu amenielewa vizuri. Kama kuna swali unaweza ukaandika hapo, kama hakuna swali mimi naenda kwenye time frame ya 4 hour then na display hapo ili kila mmoja aanze kuona kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa ukija kuangalia kitu ambacho kilikuwa kinaendelea hapa, na anaandika anasema nimeelewa. Okay, sawa, vizuri. Now baada ya kuona hicho kitu sasa, baada ya kuona hicho kitu kwamba hii ni trend yetu ambayo ilikuwa inatoka hapa then kuja huku chini. Now hii price tunasema ilishaisha muda wako, expired. Hiki kitu wamekuja kutupa kingine ambacho tunasema ni trend inside trend. Manake una trend kubwa alafu kuna trend ndogo ambayo ipo ndani ya trend kubwa. Sasa tunaenda kuifanyaje hiyo hapo? Kuna kitu ambacho kipo hapo. Ukija kuangalia kwamba hapa baada ya hii peak kuna watu ambao waliingia hapa, very very clear entry, good entry na position nzuri kabisa itupatia hapa. Kumbuka kwenye kufanya entry, maanake tunaangalia vitu vingi, tunaangalia either candlestick formation, tunaangalia momentum ya soko, then tunaangalia candlestick reversals ambazo zipo katika sehemu ya kufanyia entry. Then baada ya hapo tunaenda na direction ya soko inapoenda. Then baada ya hapo unakuja kuangalia kwamba market baada ya hapo ilikuwa imetengeneza ka trend ka namna hii. Angalia haka ka trend ambako kapo ndani ya trend nyingine, kapo hapa. Manake haka ndiko walipokuwa wanakupatia nini entry katika haya mazingira na zoom out. Manake walikuwa wanakutengenezea kitu cha namna hii. Baada ya hapo wakakutengenezea kitu cha namna hii kwamba walikutengenezea, baada ya hapo walikupa entry katika haya mazingira hapa, mazingira ambayo ni haya hapa, wakakupa. Kama uliikosa wakakupa mazingira haya, wakasema uingie. Then kuna mazingira haya wakakupa uingie. Then kuna mazingira hapa wakakupa uingie. Sasa kitu ambacho kinakuwa kimetengenezwa hapo, kitu ambacho kimekuwa kimetengenezwa hapa, hapo unaona kama kuna bottom mbili ambayo ni hii na hii. Sasa kitu ambacho natakiwa ukiangalie pullback ya namna hii, maana kinachokuwa kinaenda huku ni pullback. Kwa pullback tunaweza tukaishia hapa katika mazingira ambayo ni haya, kwamba hapa tayari kuna bottom ya kwanza ambayo wamekutengenezea katika mazingira hayo, manake kuna bottom hii ya kwanza, sorry, kuna top kwa sababu ipo juu tunasema ni top, si ndivyo? Kwa kuna top hii, then market ikitoka hapa inaweza ikaja kutengeneza top ya pili katika ile ile nani, then market ikaenda wapi? Ikaenda huku chini ambapo ndo trend ambayo inakuruhusu twende. Sasa kitu ambacho inatakiwa ukijue kwamba hapa usipopata confirmation Confirmation namba mbili utakuja kuipata hapa, na ikivunja hapa manake haka ka trend kandani katakuwa invalid. Kwa hiyo unatakiwa uwe na confirmation kwenye sehemu husika ambazo tunasema ni key. Unaenda kwenye zile key za pullback ambazo kwamba sehemu fulani nitapata confirmation, kama sitaipata basi nitaenda kuipata sehemu fulani, kama sitaipata sehemu hiyo nitaenda kuipata sehemu nyingine. Maana kama hutaipata hapa unakuja kuipata katika area hii ambayo tuko kwenye trend ile ile ya downward trend. Ndio. Then now baada ya hapo tunaenda katika direction hii hii husika ambayo ilikuwa inaenda. Kama hapa tutapata confirmation, maana tutaenda katika direction ya huku chini. Then baada ya hapo tutaenda katika direction ambayo tunasema ni huku down, kama tutapata haya mazingira. Kwa inatakiwa uwe very careful. That is what we say monitoring. Lazima kila mmoja awe tayari kufanya monitoring, ndipo unaweza kupata pesa nzuri kwenye hii biashara ya forex. Otherwise, kama hautakuwa tayari kufanya monitoring, maana utakuwa unafanya kitu ambacho tunasema ni poor entry. Entry ambazo utakuwa unazifanya ni za kubahatisha, na kubahatisha entry ndipo utakapokutana na product mbaya na watu wataishia kusema FX ni scam, wakati ni wao wenyewe wanamscam broker. Kwa hiyo kuna kitu ambacho natakiwa uwe makini hapo wakati unafanya nini? Unafanya maamuzi ya kufanya entry. Kwa hiyo you have to be very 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 careful. Lazima uwe makini sana. Nadhani kila mmoja amenielewa hapo, na kama umenielewa, nadhani kwenye time frame ya 1 hour haitasema tofauti na hiki tunachokiona. Kwa hiyo ukiwa una buy hizi bottom mbili, ujue kwamba una buy pullback ya time frame ya day 1, kwa sababu kule tupo kwenye downward trend. Lakini kwa mtu ukijua kwamba unachokideal nacho ni nini, unajua namna ya kukitrade. Maanake hapa target yako ukitoka hapa unakuja nayo hapa, unajua kabisa kwamba mimi ninachokitrade ni nini, kwamba akivunja hapa tunaweza tukapata correction kidogo, then tukapata hapa correction ya namna hii, then tukaenda hapo hapo juu, then tunakuja kwenye top hii hapa ambao watu wengine wamezoea kuita kuna order block sell. Manake tutakuja kwenye order block sell, then tunakuja kwenye momentum ya kushuka huku chini. Kwa hiyo ni kuwa na monitoring nzuri na kuangalia kwamba ni kitu gani ambacho kinakuja kufanyika, kwa sababu hapa pana order block sell pia, ambapo tunaweza kufika hapa tukaenda huku, nayo maamuzi yakawa sahihi kabisa, na mtu akipata confirmation akapata salio lako ambalo ni zuri kabisa. Lakini pia kama hapa watatupa continuation pattern ambayo inatuonyesha kwamba inaenda huku juu, then tunaweza tukafanya maamuzi katika sehemu hii. Kama watatupa confirmation ya kusell, then tutasell, lakini kwenye day 1 tunatuambia kwamba kuna peak nyingine ambayo ipo juu ya hiyo ambayo tunaifanyia hapo. So you have to be very careful wakati unafanya maamuzi yako, wakati unafanya maamuzi hapo. Nadhani nimeeleweka vizuri, kila mmoja amenielewa hapo kwenye hii pair ya V75. Nadhani kila mmoja amenielewa hapo. Nadhani kuna watu ndo wanajoin sasa hivi, very too late. Nadhani nilitangaza mapema sana kwamba hii meeting itakuwepo, na kama umeikosa ndo unafika, pole kwako. Nadhani mimi yangu ambayo nilikuwa nimeandaa kuyafanyia analysis yalikuwa ni hayo. Labda kama kuna mtu ana pair yake mkononi anaweza akaisema ili tuipitie haraka haraka, nitatoa ofa tu, itakuwa ni pair moja, then na mimi nifanye kuambia watu usiku mwema na Mungu awabariki pia baada ya hilo. Sawa sawa. Manake kimya, manake hakuna pair. Ningeona message hapo chini kuna mtu Ibrahimu amenyosha mkono, naomba uongee. Ibrahimu,
Ndio.
naomba uongee. Okay. Inawezekana umetuma ujumbe hapa, then anakuambia Euro USD, Euro USD, sorry, Euro USD. Anasema Euro USD. Okay. Anasema Euro USD. Ngoja tuangalie hapa, tumetoka kwenye volatility ghafla akili inahamishiwa kwenye currency. Sio mbaya wala haijakaa vibaya hiyo. Tunaiangalia tu chapo hapo, wala msijali kabisa.
Naomba network ifungue chapu hii chati, then tuiangalie hapo haraka haraka pasina kuchelewa. Tutaiangalia vizuri tu bila kuchelewa kabisa. Nilikuwa sijaifungua muda mrefu, ndio maana unaona kama ina load kidogo hapo. Stop worrying, then hapo hiyo hapo, then itafute hapo chati, then chati ni Euro USD, eh? Euro USD. Okay, now Euro USD. Euro USD alikuwa ni huyu, tulishawahi, hiyo ni time frame ya 4 hour. Then daily tunaweza kumfanyia kitu cha namna hii, tunaweza tukaja hapa weekly tulimuona kwa namna hii. Nadhani tuanze kwenye day 1 kwa sababu haitasema tofauti sana na kitu ambacho kilitokea hapo kwenye time frame ya day 1. Sasa tukija kuangalia market ina principles zinazofanana, no matter it is currency or volatility, principles zao zinakuwa zinafanana, principles zinafanana, principle of analysis zinakuwa zinafanana. Ukija kumwangalia kwamba huyu jamaa bado tupo naye kwenye down move, maanake tukiangalia hapa tupo kwenye down move ambayo ndio hii hapa, market ilitoka hapa juu ina move kwenda hapo chini. Nadhani kila mmoja anaiona hapo kwamba tulitoka naye hapa juu then tunaenda naye hapo chini. Lakini sasa kitu ambacho natakiwa ukijue baada ya hapo, maanake kama tupo kwenye downward move, maanake tunakuwa tunaangalia zaidi market ikiwa inatengeneza hizi peaks. Tunakuwa tunaangalia peaks ambazo ni hizi hapa, tunaangalia zilizo nyingi, maanake tunaangalia kuna peaks ambazo zilikuwa zinatengenezwa katika mazingira haya hapa. Kuna mazingira ambayo ilikuwa inatengenezwa hapa. Then huku kuna peaks ambayo ilikuwa imetengenezwa ambayo ni hii hapa, kila mmoja naiona ni hii hapa. Kuna peak ambayo ilitengenezwa ni hii hapa. Nadhani hiyo ndio imekanyagwa na soko mara nyingi, nadhani ilikuwa ni mara nyingi ndio imekanyagwa. Hii ilikuwa nje, ambayo tunasema ni of excess, zilizo nyingi tayari zilikuwa zimekanyagwa. Nadhani nimetoka kuna nini hapo kuelezea ni namna gani unaweza ukazichora hizi trends kwamba ni namna gani, lakini sasa hii hatukuwa na kazi nayo sana kwa sababu tulikuwa tunadili na current price. Current price ilikuwa ni mazingira haya hapa ya kuifanyia, manake sisi tunaangalia kwanza hii market ilikuwa na setup ambayo setup yetu tunayo hapo juu. Setup yetu ilikuwa ni hii. Ukija kuiangalia setup ilikuwa ni hii hapa, then manake ilikuwa na top mbili ambazo zilikuwa formed, zilikuwa hapa juu, zilikuwa top mbili ambazo tunaziona kwamba kuna top hii na kuna top ambayo ilikuwa hapa. Kwa manake tunasema hapa mazingira kama haya tuna entry za aina mbili. Kuna entry hii ambayo ilikuwa hapa. Sasa entry hii ambayo ukiikosa entry ya namna hii inatakiwa usubiri mpaka hii market ije ivunje hiki kitu hapa, ambayo tulikuwa na neckline, hii, manake market ilienda ikatafuta nguvu hapa ikavunja hii neckline ambayo ilikuwa ni hapa. Manake entry ambayo tulikuwa tuifanyie maamuzi ilikuwa ni entry ya namna hii hapa. Kulikuwa na entry ambayo ndo hii ambayo tulikuwa tutakia tuifanyie ilikuwa ni entry ya namna hiyo. Lakini kama pia uliikosa, manake market bado ilikuwa ina move. Sorry. Okay. Angalia hapo market ilikuwa ina move. Baada ya hapo kuna kitu ambacho kilitengenezeka hapo, na minimize ili kila mmoja aweze kuona. Sasa baada ya hii trend unakuja kuangalia kwamba hii resistance ya huku juu nasikika kwa watu ara, ninaona nasema inakatika katika. Then baada ya hapo kuna zone ambayo ipo huku, maanake ambayo ndo resistance. Then unakuja kuangalia kwamba ilipofika hapa hii market ilitengeneza setup mpya, kulikuwa na setup mpya ambayo ilitengeneza hapa ambayo ni continuation, kwa sababu ipo mkabara, inaenda direction moja na ile tunasema ni major pattern ambayo ndio hii huku, kwa sababu kuna minor pattern na major pattern, na major pattern ndio inayokuwa ina direct market wapi kwa kwenda, na zile minor patterns zinakuwa zina direct sawa na ile ambayo ni major patterns. Kwa hii patterns ndio ilikuwa ina control soko zima, na zile ambazo zinakuwa zinafanyika ambazo zinaonyesha direction moja na ile major patterns Maanake zinasema kitu kimoja, kwa hiyo tunaziita ni minor what patterns. Sasa tunakuja hapa, wakaja wakatutengenezea kitu cha namna hii ambacho kipo ndani hiki kitu cha namna hii, ambapo ndani yake utakuta kwamba kuna flag za namna hii na kuna kitu ambacho walitengeneza hapa kuonyesha kwamba inaenda, lakini ikarudi tena kwenye zone halisi. Baada ya hapo wakaja wakakutengenezea trend mpya, ambayo trend waliokutengenezea ni hii. Manake trend waliokutengenezea mpya ni hii hapa unayoiona hapa. Kwa manake it means kwamba entry zako itakiwa uzifanye katika mazingira haya hapa. Ndio maana unaona kwamba market ilipokuwa inafika humu inafanyaje? Ina rebounds. Na sehemu kwa sababu tupo kwenye downward trend, manake entry zetu zilikuwa katika haya mazingira. Na hii market ingevunja hiki resistance cha hapa, manake tulikuwa tunaisubiri katika mazingira haya hapa ili tufanye entry ya kuja wapi? Ya kuja hapa. Lakini kwa kuwa iligoma kuvunja hapa na walitupa kipateni fulani ambacho kama uko makini, manake palikuwa na top mbili katika haya mazingira. Naomba nikirie ili kila mmoja aweze kuona kwamba ni kitu gani ambacho nakuwa nakiongelea hapo. Na clear hapo. Na clear hapo. Angalia market ilipofika katika mazingira haya mazingira hapa, haya mazingira, kwamba ilipofika katika mazingira hayo hapo kuna kitu ambacho ilitengeneza top mbili ambacho top zenyewe zinahitaji umakini kidogo. Kama haupo makini unaweza usione, maanake kulikuwa na top hii hapa, then kulikuwa na top ambayo ilikuwa hapa, then market ikafanyaje? Ikashuka. Lakini sasa unakuja kuangalia kwamba hizi top zilifanyikia kwenye resistance ambayo resistance yenyewe ni hii, manake ilikuwa inafanyikia hapa, manake kwa namna yote ilikuwa ina push hii market kuja huku chini. Kwa sasa kitu ambacho tunakuwa tunaiangalia kwamba hii market ni kweli inaweza ikaja kwenye hii zone ya huku chini huku, kwamba bado haijafika, lakini kuna kitu ambacho kipo hapa, kuna top ambazo zinaweza kufanyika kwamba ikavutika mpaka hapa, lakini ikivunja hapa tunaweza tukaja nayo hapa chini. Kwa hiyo bearish momentum bado tunayo, kwa sababu tayari kuna bearish ambayo imesukumwa hapa, bado zone hii hatujaifikia, na bado kuna zone ambayo ipo hapa chini bado hatujaifikia. Kwa Euro USD for upcoming week nadhani tutaweza kuendelea kusell mpaka mazingira haya hapa, mazingira hapa, then tukipata clear confirmation ya kuendelea naye kwa kule chini, nadhani tunaweza tukaendelea naye mpaka kwenye zone ambayo ni horizontal, ambayo ni support ya namna hii kwa wale ambao waliingilia hapa, so we will still being holding. Kwa hiyo tunaweza tukamhold zaidi. Nadhani nimeeleweka hapo, na kwa time frame ya nini ya day 1 nimeeleweka, kila mmoja amenielewa hapo. Then na clear chart hapo, then tuna move kwenda kwenye time frame ya nini ya 4 hour ili tuone kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea huko. Then manake kitu ambacho tunaondoka nacho kitu cha namna hii kwamba tulikuwa kwenye zoni ya namna hii, then hapa tumetengeneza top mbili za kutupeleka katika time frame hiyo hapo, ambayo ilikuwa ni time frame ambayo palikuwa na key. Sasa key ambazo tulikuwa tunazungumzia ni hiki kitu ambacho alitengeneza hiki kitu, anatengeneza na hiki kitu. Then baada ya hapo ambacho kuna mtu ambaye aliingilia pale ambaye alifanya snap entry ambazo sio nzuri sana, lakini kwa watu ambao wanajua ni nini ambacho kinatengenezeka hapo ni rahisi kuingia. Kwa hiyo tuna dakika 10 hapo. Then now baada ya hapa sasa, baada ya kumaliza hiki kitu, manake tulikuwa tuna hii ambayo ilitumika kama neckline, manake kama hii market ilikuwa kwenye consolidation, ilikuwa kwenye range ambayo tunasema ni ranging market, ilikuwa kwenye consolidation. Baada ya kutoka hapa, then ilipotoka hapa ikafanyiwa pullback hii zone, then market ndio inakuja huku. Kwa sasa sehemu ambayo tunaingoja kwamba hii market iende ni sehemu ya namna hii, kwamba market baada ya kutoka hapa, maanake tunaweza tukaenda sehemu ambayo tunasema kuna high probability, tunaweza tukaenda nayo katika mazingira ambayo ni haya hapo. So selling is in progress. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea kuisell zaidi, ingawa tumeona kwamba kuna zone ambayo ni vertical zone ambayo ipo huku, kwa hiyo inaweza ikafika hapa then ikavunja. Kwa hiyo haitakiwi tufike hapa tukaanza kung'ang'ania kwamba buy hapa hapa. Kwa hiyo inatakiwa tutulie kwanza, tuangalie ni setup gani ambayo atatupatia hapa. Structure atakayotupatia hapa ndiyo itakayotupa mwongozo kwamba eza tunarudia hapa au tutavunjia hapa na kwenda kwenye ile ya kule chini. Nadhani nimeeleweka hapo, kila mmoja amenielewa kwa Euro USD nini ambacho kinakuwa kinatakiwa kwenye current price ya 4 hour. Ukija kwenye 1 hour hapa utaenda kuona kwamba alikupa clear move kabisa kwamba bwana tunaondoka. Baada ya kukupa hii akakupa rejection ambayo alikupa ni pin, alikupatia pin hapa ambayo sometimes tunasema ni hanging man ambayo alikupatia hapa. Then baada ya hapo akaondoka, then akafanya pullback. Maanake kama ulikosa entry hapa ilitakiwa uje ufanye entry katika haya mazingira. Baada ya kufanya hii pullback ya namna hii, Then ilitakiwa uje ufanyeje? Ufanye entry katika haya mazingira, maana kulikuwa na mazingira mawili ya kufanya entry. Wengine wanaingilia hapa, lakini wengine wanatumia stop order, ambao stop order zao maanake zilikaa hapa chini, kwamba akivunja hapa nao watakuwa ndani, maanake atakiwa aweke sell stop hapa. Kuweka sell stop tunamuingiza sokoni, then anaenda naye kule chini, na bado hii motion ipo in progress, then mambo yanakuwa yamekaa sawa sawa. Then kama utojali tumalize na V25 1S. Kidogo muda utakuwa umeniacha uwepo kwenye meeting ya kesho ambayo itaendelea katika siku hii hii ya leo. Nadhani muda umetuacha sana na hapa dakika zimeisha. Kwa hiyo nadhani kwa leo sina la ziada kwa Euro USD, nimemaliza na direction nimeshaitoa hapo. Niseme tu niwashukuru kwa kuwepo kwenye hii meeting na Mungu awabariki sana, na kesho muwepo kwenye hii meeting. Niwatakie usiku mwema na Mungu awabariki sana.
Asante.